Zoa is the way to go.
Kwa kweli tatizo la mtoto alivyozaliwa tu, baada ya wiki moja mtoto akaanza kubadilika. Akatoka na vidonda, yani vinavyovuja maji ndani ya shingo, masikioni na huku usoni kukaa kumejaa, yani kumejifunga sura nzima, ni vidonda kote huku mpaka sehemu huyu huyu mpaka sehemu za siri huku. Basi nikaa nimehangaika naye, nikaenda duka la madawa, wakawa wamenipa tu dawa la paka, haisaidii. Basi nilivyoondoka nimekuja hapa Dar es Salaam ndo nikaanza kuhangaika madukani natafuta mafuta yatakayomsaidia mtoto. Nimehangaika Kariakoo, Tandika, dawa mafuta naopewa kila nikitumia naona hali ni ile ile, hamna unafuu. Hatimaye Mungu bahati, nikawa nimeondoka siku nimeenda Chanika hapo madukani, kwenye maduka ya mafuta. Nilipofika hapo nikamuuliza yule kijana muuzaji, akaniambia nimenunua awamu ya kwanza kwanza. Nikarudia tena awamu ya pili, mafuta tofauti na hii Grace. Awamu ya pili akaniambia, mama, kama hayakufai jaribu kutumia haya mafuta. Kwa kweli nilivyonunua haya mafuta kuja hapa nyumbani kuanza kutumia na sabuni ya Zoa Zoa na mafuta ya Grace Baby. Nilivyoanza kutumia hayo nikakuta mwanangu anaanza kubadilika siku hadi siku mpaka kufikia hapa halipo.
Hongera sana.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, mwanangu saizi yuko salama na hali yake inaendelea vizuri, ngozi imekuwa mzuri, hata yale mapunye yote ndani ya mwili wake yamehama. Nikapiga simu akaniambia sisi tunapatikana Ukonga. Nikamwambia hongereni sana kwa kazi nzuri. Mnatengeneza vitu ambavyo vinawasaidia watu kuwaokoa wenye maradhi kama haya. Kwa sababu alikuwa na dalili mpaka za kutoka usaha sehemu za siri. Baada ya kutumia hii sabuni kwa kweli hamna kitu kama hiko.
Zoa is the way to go.